وأفضل الصلاة وأتم السلام على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها، وكلمته جمادات الوجود على علم كأن لها حسا وأفواها. مني السلام على النور الذي ابتهجت به السماوات لما جاز أعلاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح وأن يفتح لنا فتوح العارفين. اللهم آمين. Naam, leo biauni llahi subhanahu wa ta'ala nukammil ma baqiya min kitabina hadha wa ma baqiya illa kalamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Qala وقال ابن تيمية رحمه الله تعالى, na amesema Sheikh al-Islam, amesema Sheikh al-Islam, lazima umpe haki yake. Huyu ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema ar-rafidhatu a'zamu dhawil ahwa'i jahlan wa dhulma. Ar-rafidha mashia, a'zamu ndio kundi kubwa, dhawil ahwa katika yale makundi ya watu wenye matamanio, a'zamu ndio kundi kubwa, dhawil ahwai katika wale watu wa matamanio, jahlan wa dhulma, kwa ujinga na dhulma. Makundi yote ya watu wa ahwa, kundi ambalo ni a'zamu, ni kubwa zaidi kuliko mengine, ni kundi la Shia, kwa ujinga na dhulma. Yuaduna, wanawafanyia uadui. Yuaduna, wanawafanyia uadui. Khiyara awliyai llahi, wale watu bora katika mawalii wa Allah. Khiyara, wale watu bora, awliyai llahi, katika mawalii wa nani? Wa Allah. Min ba'di nabiyina, baada ya manabii, baada ya manabii wanawafanyia uadui awliyai llahi, mawalii wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Min ba'di nabiyina, baada ya manabii, min as-sabiqina al-awwalina, katika wale waliotangulia wa mwanzo, min al-muhajirina, katika muhajirina na ansar, walladhina tabauhum, na wale waliowafuata, biihsanin, kwa wema, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Mashia wanawafanyia nini? Uadui watu bora baada ya manabii, katika wale as-sabiqina, katika muhajirina na ansar, na wale waliowafuata ambao ni matabiin pia wanawafanyia uadui. Wayuwaluna alkuffara walmunafiqina, na huwapenda makafiri na munafiqina. Mashia yuwaluna, huwapenda alkuffara, makafiri, walmunafiqina, na wanafiq.
Minal yahudi wan nasara, katika mayahudi na manaswara. Wanawapenda makafiri, wanawapenda munafiqin, wanawapenda mayahudi pamoja na manaswara. Walmushrikina, pamoja na washirikina, pamoja na washirikina. Wa asnafi, na aina mbalimbali, almulhidina, za watu waliopinda ambao wamefika daraja ya kufuru, mulhidina hao. Wa asnafi, na aina almulhidina, ya watu waliopituka mipaka, waliokufuru. Kanusairia, kama vile Nusairia wal Ismailia, ni aina ya makundi pia ya Kishia. Kuna Karami, tasbih, Kurumuti, hao wote. Wa ghairihim, na wengineo, min adhalina, katika makundi yaliyopotea. Mashia wanawapenda hawa, lakini hawawapendi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatajiduhum, utawakuta wao hao mashia, au aktharahum, au wengi wao, utawakuta wao mashia, au aktharahum, au wengi wao, idha ikhtasama khasmani, wanapogombana watu wawili, idha ikhtasama, wanapogombana, khasmani, watu wawili, fi rabbihim, kuhusu Mola wao, min almu'minina walkuffari, kati ya waumini pamoja na makafiri. Wanapozozana khasmani, wagomvi wawili, fi rabbihim, kuhusiana nani? Na Mola wao, min almu'minina walkuffari, waumini na makafiri, wanapozozana. Wakhtalafa nnasu, na wakatofautiana watu, fima jaat bihi, kwa kile walichokuja nacho, al-anbiya'u, manabii. Wakhtalafa nnasu, na wakatofautiana watu, fima, katika kile ambacho, jaat bihi, wamekuja kwa kitu hii, wamekuja nacho kitu hicho, al-anbiya'u, manabii. Faminhum, wapo miongoni mwa mashia, man amana, wako wanaoamini, wa minhum man kafara, halafu wapo wanao kufuru. Sawaun kana likhtilafu, faminhum, miongoni mwao, miongoni mwa kina nani? Si mashia, miongoni mwa watu kwa pamoja. Yani hapa kuna majibu shekhe bado hajatupatia. Anasema utawakuta wengi wao wanapozozana kuhusu nani? Mola wao, kwa yani katika waumini pamoja na makafiri, wanapozozana kuhusu Allah, au watu wakatofautiana katika yale waliokuja nayo mitume. Faminhum man amana, wako watu wanaoamini mitume, wa minhum man kafara, lakini wako watu wanaokufuru mitume. Sawaun kana likhtilafu, sawasawa ikawa ile ikhtilafu biqaulin, ni ya kauli, au amalin, au ni ya nini, ni ya vitendo. Kalhurubi, kama vile vita. Alhurubi ni vita, kalhurubi, kama vita, allati, ambavyo, baina almuslimina, vilitokea kati ya Waislamu, wa ahli alkitabi, na watu wa kitabu, walmushirikina, na washirikina. Sasa ukiyajua haya, Sheikh asema huwa mashia utawakuta wengi wao wengi wao pale watu wawili wanapogombana kuhusu Mola wao, waumini pamoja na makafiri. Lakini pia watu wanapotofautiana, hawa wakamwamini mtume, wengine hawajamwamini, au ikhtilafu hiyo ima iwe ni ikhtilafu ya nini, ya kikauli au Ya kivitendo. Sheikh asema tajiduhum, utawakuta mashia yuawinuna almushrikina, wanawasaidia washirikina. Wakikuta tu kuna ikhtilafu kidogo kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wao hawabezi kwa Waislamu, wanabezi kwa washirikina. Tajiduhum, utawakuta wao yuawinuna almushrikina, wakiwasaidia washirikina, wa ahla alkitabi, na watu wa kitabu, ala almuslimina, dhidi ya Waislamu, ahli alquran, ambao ni watu wa Qur'an. Kama kad jarrabahu nnasu, kama ambavyo jarrabahu nnasu, wamelidiriki watu. Jarrabahu, yani wamekuwa na uzoefu na jambo hilo. Kiambiwa tajriba, tajriba ni uzoefu wa mambo. Hili suala la kuwa mashia wanawasaidia washirikina, Sheikh asema jarrabahu nnasu, ili watu wameshalidiriki, minhum, kutoka kwa mashia, ghaira marratin, tena si mara moja, fi mithli i'anatihim, katika mfano wa kusaidia kwao, katika mfano i'anatihim, wa kusaidia kwao, lilmushirikina, washirikina. Washafanya matokeo mengi ya kutoa misaada dhidi ya washirikina, kutoa misaada kwa washirikina dhidi ya Waislamu. Minaturuki, kama ambavyo waliwasaidia Waturuki, wa ghairihim, na wengineo, ala ahli lislam, dhidi ya Waislamu, bi Khurasan, katika mji wa Khurasan na Iraqi na Jazira na Sham, wa ghairi dhalika, na maeneo mengine. Wa i'anatihim linnasara, lakini pia waliwasaidia manaswara, ala almuslimina, dhidi ya Waislamu, bishami, katika mji wa Sham, wa Misra, na mji wa Misri. Wakawasaidia manaswara dhidi ya kuwapiga Waislamu. Wa ghairi dhalika, na mengine yasiokuwa hayo, fi waqai'a, katika matukio mutaaddida, mengi tu, mutaaddida mengi, fi waqai'a mutaaddida, katika matukio mengi. Min a'dhamiha, katika matukio makubwa kubwa lake, min a'dhamiha, katika yale makubwa, alhawadithu, ni yale matukio, allati, ambayo kanat fil islami, yaliyotokea katika Uislamu. Min a'dhamiha, katika matukio makubwa, min a'dhamiha, katika yale makubwa, alhawadith, katika yale matukio, allati, ambayo kanat, yalikuwa fil islam, katika Uislamu, fil mi'ati rabi'a, katika mwaka 407, katika mwaka 407. Fa innahu, kwa hakika, lamma qadima kuffaru Turki, walipokuja, lamma qadima, walipokuja kufaru Turki, makafiri wa Kituruki, ila biladi lislami, walipokuja katika miji ya Kiislamu, wa kutila minal muslimina, na wakauliwa katika Waislamu, ma idadi ambayo la yuhsi adadahu, hawezi kudhibiti idadi yake. Ma idadi ambayo, kiasi ambacho, la yuhsi adadahu, hawezi kudhibiti idadi ya Waislamu waliouliwa huko Uturuki, katika miji ya Kiislamu mfano Baghdadi, illa rabbul anam, isipokuwa ni nani? Rabbul anam ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu min a'dhami nnasi, wamekuwa mashia, min a'dhami nnasi, ni katika watu wakubwa, adawatan, wenye uadui, Lilmuslimina, kwa Waislamu. Wa muawanatan lilkafirina, na wanatoa msaada mno dhidi ya makafiri, wanatoa msaada wa makafiri ili wapigwe Waislamu. Wa hakadha, hivyo hivyo, muawanatuhum, msaada wao waliotoa, lilyahudi, msaada waliotoa kwa Mayahudi, amrun shahirun, ni jambo mashuhuri. Amrun shahir ni jambo mashuhuri. Hatta ja'alahum nnasu, mpaka watu wakawafanya mashia. Hatta ja'alahum nnasu lahum, mpaka watu wakawafanya hawa mashia lahum, kwa wale Mayahudi, kalhamiri, ni kama vile mapunda, kwamba hawa mashia ni mapunda ya Mayahudi. Kwa hiyo Mayahudi wanapotaka kuwafikia Waislamu wanapitia kwa mashia. Fahdharu ayuha almuslimuna. Maneno ya Sheikh al-Islam yameishia hapo. Rudi kwenye kitabu Minhaji Sunna. Fahdharu ayuha almuslimuna, chukueni tahadhari enyi Waislamu, min hadha aladuwi, kutokana na huyu adui, alanid, ambaye ni mwenye inadi. Alanid, mwenye inadi. Alladhi, ambaye yabghi, anatafuta, izhaqa, kuzitoa, arwahikum, roho zenu. Alladhi, adui ambaye, yabghi, anatafuta, izhaqa, kuzitoa, arwahikum, roho zenu. Wataqtila, na kuwaua, abnaikum, watoto wenu. Wataktila, na kuwaua, abnaikum, watoto wenu. Wastihyaa, na kuwabakisha, nisaikum, wake zenu. Waue watoto wa kiume kisha wawaache hai watoto wa kike, kwa sababu wanajua watoto wa kike hawawezi kufanya chochote. Wa mahqa aqidatikum, na kufuta itikadi yenu, na kufuta itikadi yenu. Naambiwa wale Mayahudi wakiwafundisha hesabu wale watoto wao kuhusiana na wale watu wa kule Palestina, anamwambia hivi, mwanangu, au mwalimu anamwambia wanafunzi, huku umeshika kisu labda, hapa pana Waarabu watatu na hapa pana maembe matatu, kwa hiyo utakata kipi? Au umepewa bastola, hapa pana Wafalestina watatu na hapa labda pana mbuzi watatu, nini unatakiwa kuua? Anaambiwa unatakiwa uue hawa watatu hawa. Yaani hesabu zao zinakwenda katika njia ya mauaji, kwa maana mpaka yule mtoto anakuwa tayari ameshaingiwa na chuki dhidi ya watu wa Palestina. Ndivyo wanavyolelewa. Kwa hiyo Mayahudi wanashirikiana pia na Mashia, hawawezi kuwagusa Waislamu ila kupitia Mashia. Wa izalata muqaddasatikum, na kuondosha yale matukufu yenu. Kama saraha bidhalika, kama alivyoliweka wazi hilo Al-Khomeini alhaliku, aliyeangamia, fima marra, katika yale yaliyopita, annaqlu anhu, kuyanukuu. Fima marra, katika yale yaliyopita, annaqlu anhu, kuyanukuu. Wahdharu, na chukueni tahadhari, ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, hamira rawafidhi, na hawa punda wa Kishia, Alladhina, ambao yuqaddimunahum ilaykum. Chukueni tahadhari ayuha almuslimuna, na wale hamira, wale punda wa kishia. Alladhina, ambao yuqaddimunahum ilaykum, wanawatanguliza hawapunda kwenu nyinyi Waislamu, ala annahum, juu ya kwamba wao min auliyaikum, ni vipenzi vyenu. Ala annahum, juu ya kwamba wao min auliyaikum, nini? Ni vipenzi vyenu. Yani chukueni tahadhari na hawa punda. Tumesema kwamba mashia ni punda wa nani? Wa Mayahudi. Kwa hiyo chukueni tahadhari na hawa punda hawa. Kwa nini? Sheikh asema kwa sababu yuqaddimunahu ilaikum, wale maadui wanawatanguliza hawa mashia kwenu, ala annahum min awliyaikum, kwa sababu nyinyi mnaona kwamba hawa ni vipenzi vyenu. Wa hum a'da a'daikum, hali ya kuwa wao ni maadui wa maadui zenu. Fala tatawallaw, wa hum a'da, na wao ni wale maadui, a'daikum, wa maadui zenu. Wa hum a'da a'daikum, na wao hao mashia ambao sisi tunaona kwamba ni aulia, ni vipenzi vyetu. Wa hum a'daa yuqaddimunahu ilaykum ala annahum, kwamba wao min auliyaikum, ni katika vipenzi vyenu. Wa hum a'daa, wa hum a'da a'daikum, na wao ni maadui wa maadui zenu. Fala tatawallaw, kwa hiyo msiwapende a'daa, maadui, sahabata nabiyikum, wa masahaba wa mtume wenu, wasabata, na watukanaji, nisai, wa wake, nabiyikum, wa mtume wenu. Hapa aliposema wahum a'da a'daikum, ni maadui wa maadui zenu. Hapa anakusudia nani? Mayahudi pamoja na Mashia. Si kwa maana Shia na Mayahudi labda kwamba wameiva hivyo, pamoja ni maadui, lakini wale Mayahudi wakitaka kuingia katika Uislamu wanaotumia Mashia. Na hata hivi karibuni kama mtasikia kwamba kuna ndege kama 300 hivi zilipelekwa wapi? Sio Irani, kutoka Irani nchi ya Kishia zikaenda mpaka Israeli. Ndege ngapi? 300. Kwa watu ambao walikuwa hawaelewi pale, wanaona kwamba wale wa Irani kutuma zile ndege ni kwa sababu ya kuwatetea wale wa Palestina, lakini si kweli. Sio nini? Sio kweli, kwa sababu wale baadaye wakaja wakatoa maelezo wakasema tumelipiza kisasi kwa sababu kuna ubalozi wetu ulivamiwa na Mayahudi wakauliwa watu 15 pamoja na balozi wao. Lakini kwa sura ya kawaida hivi unajua kwamba wanalipiza kisasi cha watu wa Palestina. Kwa hiyo wao ni maadui wa maadui zetu pia. Mayahudi ni maadui wa maadui zetu. Fala tatawalla, kwa hiyo msiwapende aadaa sahabati nabiyikum, maadui wa masahaba wa mtume wenu, wasabata, na watukanaji, nisai, wa wanawake, nabiyikum, wa mtume wenu. Wallahu yaraakum, Allah wachunge awahifadhi, wayusaddidu ala tariqi alhaqi khutakum, na aiwafikishe katika njia ya haki ule mpango wenu. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mpaka hapa risala yetu itakuwa imemalizika. Nadhani kifuatacho itakuwa tunarudi kwenye maudhui yetu ya fiqh biidhnillah kuanzia kesho insha Allah.
Allah wahifadhi. Mpango wenu awafikishe.
Al-Anidi.
Anidi ni mtu inadi, mtu mwenye inadi.